Na nilipogundua kwamba tutakuwa pamoja hii Sabato, kuna fundisho nilitamani sana tukasome, ama kuna fundisho ambalo nilikuwa nataka tukasome pamoja, lakini kwa sababu moja ama nyingine, ile fundisho tutasoma tena Mungu akitupea nafasi. Amen.
Amen.
Sababu ni kwamba ukitembea sehemu ya huko kwetu, ama kwa mfano nipeane tu mfano, uende ukatembee kwa kina Wilson. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama nikipeana mfano wa Wilson ataona kama napeana example na kwao. Tutaenda makambi Kilifi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda Kilifi, watu wa nyumbani, kama nitaenda nyumbani nirudi bila kubeba coconut moja, wataamini nilikuwa Kilifi kweli?
Hapana.
Wataamini nilienda Mombasa?
Hapana.
Kwa hivyo wengine hata watanichukia, wataniambia ni mcho. Kwa hivyo lazima upeleke glad tidings za mahali umetoka. Waisraeli wakaambiwa nendeni Yeriko mkaspy. Mwendeni mkafanye nini? Mtuletee matunda ya huko. Amen. Kwa hivyo haitakuwa haki, haitakuwa nini? Haiwezi ikakuwa haki pasipo na kitu ambacho tunajulikana nacho, angalau kukipeana kwa wengine ambao wanaweza kuwa wageni. Sijui kama naeleweka. Ninaeleweka ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Fundisho la leo. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Amen.
Amen.
Hiyo ndio Bible study na hiyo ndio Bible study. Heri wenye moyo safi, maana watafanya nini?
Watamuona Mungu.
Hiyo ni Mathayo ngapi? 5. 5:8. Isomewe kwa sauti.
5:8 kitabu cha Mathayo.
Ndio. Soma kwa sauti.
Inasema hivi.
Ndio.
5:8.
Kwanza anzia 5:1, anzia 5:1.
Inasema naye alipowaona makutano,
Naye alipowaona makutano,
alipanda mlimani.
alipanda mlimani. Huyo ni nani?
Yesu.
Ni nani? Ni nani?
Yesu.
Tunaogopa. Ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo alipowaona makutano alipanda mlimani. Twende.
Na alipokwisha kuketi.
Na Yesu Kristo alipokwisha kuketi, by the way, mara nyingi Yesu Kristo alihubiri akiwa amesimama. Lakini for this special occasion ikabidi ameketi. Maanake alichokuwa anakizungumza Mathayo 5, Mathayo 6 mpaka 7, the Sermon on Mount. Ndio sermon mrefu kabisa ambayo Yesu Kristo ashawahi hubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo akaamua aketi chini. Amen. Amen. Akaamua aketi chini. Sawa, sasa soma mstari wa 8.
Inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Hilo fundisho tutalirudia rudia. Wacha tuombe. Mtakatifu Bwana Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, twalitukuza na kulimidi jina lako. Asante kwa kutukusanya sote kama kikundi, kama kanisa lako takatifu, ili kwamba ukatufunze, ukatupitishie katika nyumba ya mfinyanzi, kutufinyanga, kutuosha, kuondoa madoadoa yote na kutusafisha tukaweze kuwa safi. Nena kwetu kwa lugha itakayokuwa nyepesi sisi kuielewa. Jitukuze wewe. Wacha mimi nikashushwa mavumbini, ila Yesu Kristo akaonekane. Ndilo ombi langu kwa imani na kwa sote pamoja, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Rudilo andiko sasa. Ni Mathayo 5 mstari wake ni wa 8.
Heri wenye moyo safi,
Heri wenye moyo safi,
maana hao watamuona Mungu.
Maana hao wamemuona Mungu. Amen.
Amen. Amen.
Watamuona Mungu.
Kumbe ngeli ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza nimeuliza, maneno hayo nani kazungumza? Maneno hayo nani kazungumza? 5:1, anzia tu tena tukishuka.
Naye alipowaona makutano alipanda mlimani,
Naye Yesu Kristo alipoona makutano alipanda mlimani,
na alipokwisha kuketi,
na alipokwisha kuketi Yesu Kristo,
wanafunzi wake walimjia.
wanafunzi wake walimjia. Kwa hivyo nani alikuwa na wanafunzi?
Yesu.
Aya, twende.
Akafungua kinywa chake akawafundisha akisema,
Yesu Kristo akafungua kinywa chake. Kwa hivyo yanatoka kwa kinywa cha nani?
Cha Yesu.
Akisema,
heri walio maskini wa roho,
achia pale. Kwa hivyo Yesu Kristo anaanza kusema, akasema, heri wenye moyo safi, maana walimuona Mungu. Amen.
Maana hao watamuona Mungu.
Amen.
Amen. Watamuona Mungu.
Maana hao watamuona nani?
Mungu.
Swali ni je, kwani Yesu si Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa chenye nasema? Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. It is in future. Nitamuona jinsi alivyo. Ayubu anasema. Hebu tulia kidogo, tuweke mambo vizuri. Msomaji, Soma Yohana 1.
Naam.
Tutaenda na mlango wa nyuma, baadaye tutakuja kutokezea huku mbele. 1 mstari wa 17 na 18.
Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa.
Ati sasa sikiza msingi ambao unawekwa. Kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Torati ilitolewa kwa mkono wa
Musa. Musa.
Ehe.
Neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo.
Kwa hivyo Torati ilipeanwa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa nani? Kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Twende.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ati?
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Ati?
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Musa, Ibrahimu,
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Danieli,
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Maliza.
Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua.
Ndiyo, Ha? Hayo mafundisho mawili ni msingi sana kwa fundisho la leo. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hilo andiko linasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote ila mwana pekee wa Mungu aliye katika kifua cha Baba ambaye amekuja kumfunua. Sasa swali ni je, ni Mungu yupi huyu ambaye tutamuona? Ni Mungu yupi huyu ambaye hakuna mtu alimuona? Maanake huyo Mungu kwanza si Yesu. Naeleweka ninachokisema? Kama ni Yesu angewaambia heri wenye moyo safi maana mmemuona ama maana mlimuona. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu yupi huyo ambaye hakuna aliyemuona wakati wowote? Lakini kwanza maanake Bible study nataka akili zifikirie. Musa aliambiwa alinena na Mungu uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna Mungu wangapi? Unanielewa chenye nasema? Hiyo ndio Bible study yetu. Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Ni Mungu yupi huyo wa Biblia ambaye Yesu Kristo anasema wenye moyo safi watamuona? Msomaji, nisomee kitabu cha Exodus 33. Sijui uanzie mstari wake wa 17 ama tuanzie Exodus. Yesu Kristo ama tuseme Musa akaomba ombi kwamba amuone Mungu. Akaomba Mungu kwamba amuonyeshe, ajidhihirishe kwake. Akafanya hilo ombi. Na hakika ombi hilo likajibiwa. Lakini sasa kabla ya hapo, nataka kabla tuende verse 11, nataka tuende verse 11.
Nataka tusome 33, tuanzie mstari wake, anzia hata mstari wake ni wa 10, anzia hapo.
Watu wote wakaiona nguzo ya wingu ikisimama penye mlango wa hema.
Ehe.
Watu wote wakaondoka wakasujudu, kila mtu mlangoni pa hema yake.
Ehe. Ehe.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
Nani akasema na soma, rudia.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake.
Ehe. Ehe.
Kisha akageuka akarejea hata maragoni.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba Bwana akanena na Musa uso kwa uso.
Kwa uso.
Ai. Tena hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote, na kuna Bwana amesema na Musa uso kwa uso. Kwani huyu Bwana ni Bwana gani? Kwani si Bwana Mungu? Amen. Amen. Hiyo ndio uzuri wa Bible study, manake Bible study ni kuchambua Biblia. Amen. Hebu shikilia hapo. Tuende kitabu cha Numbers chapter 12. Numbers chapter 12. Nataka kuanzia verse 5.
Inasema Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema.
Ehe.
Akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Ndiyo.
Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto.
Ndiyo. Ndiyo. Achia kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Numbers, Hesabu 12 kuanzia 5 tutaenda mpaka 8. Nini? Niandike. Oh. Nilikuwa nimechukua choki ya kazi nyingine lakini sawa. Kutoka, tulikuwa tumesoma Kutoka 33 verse number 10 to 12. Tulikuwa tumesoma Yohana 1 verse 17 and 18. Na tulikuwa tumesoma Mathayo 5 verse number 8. Bwana akajitokeza. Anaambia wana wa Israeli, kama patakuwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake kwa ndoto na kwa maono ya usiku. Lakini akaweka jina lakini. Verse 7. Ama umemaliza verse 6. Verse 7 nataka tuende mpaka verse 8.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote.
Kwake nitanena mdomo kwa mdomo,
Kwake nitanena naye mdomo kwa mdomo,
maana waziwazi wala si kwa mafumbo.
Tena waziwazi wala si kwa mafumbo.
Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Na umbo la Bwana yeye ataliona.
Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa?
Asante, achia pale. Happy Sabbath. Happy day. Hatutaongeza zaidi hapo. Hiyo mzigo inatosha, tuanze kuiunpack. Bwana Yesu asifiwe. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hakuna mtu yeyote ashawahi muona Mungu ila mwana pekee wa Baba aishie katika kifua chake ambaye atamfunua. Lakini Musa ananena na Bwana uso kwa uso. Mungu anasema nitanena naye mdomo kwa mdomo, naye ataliona umbo la Bwana. Sasa swali ni je, ni Mungu yupi huyo ambaye hakuna mtu ashawahi muona? Je, huyo Mungu ndiye Musa aliona? Ama ni Bwana yupi Musa aliona? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Ninakusudia Mungu anavyotuwezesha kwa takriban dakika kama 15 nieleze, alafu baadaye tufungue discussion. Wapenzi, naomba nikaweze kualika katika msururu wa mawazo ya kibiblia. Amen. Amen.
Wapo watu wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja, na huyo Mungu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Mkusanyiko wa watatu. There is one God, the Father, Son and Holy Spirit. A unit of three, coeternal, co-equal persons. Na wapo kikundi ambao wanaamini kuna Mungu mmoja ambaye ni Mungu Baba. Huyo Mungu mmoja ako na Bwana mmoja ambaye ni mwanawe Yesu Kristo. Na hawa wawili wana roho moja ambao ni roho yao wote, ambao ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Amen.
Wapenzi, naomba tuanze kuunpack. Aliyezungumza kwamba heri aliye na moyo safi maana atamuona Mungu. Nikisema hivi, Wilson, ukienda kanisani utakutana na Collins. Utakutana na nani? Utakutana na nani? Akili yako hata kama ulisikia mtu akiniita Collins by mistake, unafaa kujua, unafaa kuniuliza, kuna Collins mwingine? Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Ama utafikiriaje? Kwanza kuna Collins mwingine ama wewe si Collins. Unanielewa chenye nasema? Hiyo ndio mawazo mawili iko. Je, kwani kuna Collins mwingine ama wewe sio yeye? Happy Sabbath. Ni ukweli ama ni mimi nawaza vibaya? Kwa hivyo Yesu anaposema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu, swali ambalo lingeingia kwa wote waliokuwa wanasikiza, wewe si Mungu. Kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kuna Mungu mwingine ambaye si wewe? Happy Sabbath. Na hapo ndipo nataka tuanze. Wapenzi, nataka tuanzie huko mwisho, alafu tuanze mwisho. Tuanze Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza. Tuanze pale. 15, Wakorintho wa kwanza 15. First Corinthians chapter 15. Maandiko matamu. Adamu analinganishwa na Yesu Kristo kuanzia verse 22. Na nataka tuanzie verse 22 hiyo hiyo tu, alafu tushuke mpaka 25.
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanauishwa, lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja.
Achia pale. Tunaenda mpaka verse 20. Tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza inalinganisha 15 mstari wake tumeanzia 22, nataka tuende mpaka 28. Inalinganisha Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Adamu wa kwanza akiwa ni Adamu baba yetu katika mwili aliyeumbwa na Mungu. Amen. Adamu wa pili Yesu Kristo akichukua nafasi ya Adamu. Tunaambiwa kwamba kupitia dhambi za Adamu watu wanakufa, lakini kupitia neema na kifo na kafara ya Yesu Kristo watu wanauhi. Umenielewa hapo? Sawa, sasa tushuke tukiwa tumeelewa hiyo context. Verse 25. Ama anzia tu tuende tushuka tu msumishi.
Inasema hivi.
Verse 23 tukiendelea.
Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba.
Umeenda 25.
Umeenda 24.
Enda 20. Okay, endelea tu. Okay, sawa 24 sawa.
Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu, maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake.
Achia pale. Kiswahili ni kama haijaweka vizuri. Sikizeni Kiingereza King James Version. Inasema hivi: then cometh the end. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ndipo mwisho unafika. Unajua Wakorintho 15 inazungumzia kuhusu mwisho wa kifo, mwisho wa dhambi, mwisho wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo mwisho unafika. Sasa sikiza. Ni kitu kitamu sana kusikiza story ukijua mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Mimi video ambazo napenda kusikiza hata za mahubiri zile ambazo zimeeditiwa na watu ambao wana ujuzi wa kuedit huwa wanaanzia story katikati.
Ama mwisho. Alafu anakupeleka flashback. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Unaona akikufa, alafu unaanza kuuliza kwani inaanza akikufa? Ndio anaanza kukueleza alikufa. Happy Sabbath. Then cometh the end. Sasa hivi ndivyo Paul anaandika. Mwisho unafika hivi. Mwisho utafikaje? Then cometh the end. Inaendelea inasema verse 25. When he shall have delivered up the kingdom to God, even the Father, when he shall have put down all rule, all authority and power. Kwa hivyo mwisho ndio ufike, lazima Yesu Kristo hii, si nimewaambia kueleza kuhusu Adamu wa kwanza na wa pili, inazungumzia Yesu Kristo. Mwisho unafika wakati Yesu Kristo atapeana nguvu zake, mamlaka yake na kila kitu kwa Baba. Je, mbona anapeana? Kwani hiyo mamlaka hayakuwa yake? Kwani alikuwa temporary? Unanielewa nachokisema? Kwa sababu huo ndio mwisho. Yesu Kristo atapeana mamlaka na nguvu zote kwa Baba baada ya kumaliza maadui wake. Verse 25 inasema, for he must reign till he hath put all the enemies under his feet. Endelea sasa kwa Kiswahili mtumishi. Verse 26 tukishuka.
Verse 26 inasema,
Ehe.
inasema hivi,
Ehe.
adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti, kwa kuwa alivitiisha vitu vyote chini ya miguu yake.
Ehe. Sawa.
Lakini atakaposema vyote vimetiishwa, ni dhahiri ya kuwa yeye aliyemtiishia vitu vyote hayumo.
Achia pale kidogo. Mama Mose, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda polepole, amen. Nataka kupeana example ya Potiphar na Joseph. Yusufu alifanywa msimamizi wa nyumba yote ya Potiphar. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Si hata Potiphar alikuwa chini ya Yusufu, amen? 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 Happy Sabbath? Happy day? Umenielewa kile ambacho nimesema? Umenielewa ambacho nimesema? Yusufu alipewa asimamie kila kitu cha Potiphar. Amen?
Amen.
Kwa hivyo ina maana kwamba Potiphar alikuwa chini ya Yusufu. Amen? Happy Sabbath. Happy day. Ninapeana vitu vizito kweli? Hapana. Hiyo ndio fungu imesema verse 27. Verse 27 inasema kwamba maana aliyevitiisha vitu vyote chini yake ni dhahiri ya kuwa yeye ako chini yake. Happy Sabbath. Mungu Baba alipopeana dunia yote kwa mikono ya Yesu Kristo hivi akamwambia, mwanangu, shikilia ulimwengu wote, wewe ni Mungu ulimwengu huu, ilinde, iongoze. Mungu hakujiweka chini ya Yesu. Hiyo inaeleweka hiyo point? Happy Sabbath. Happy day. Nikisema you are in charge of all my property, you are in charge of everything that I own. You are not in charge of me. Wewe uko juu yangu, ni mimi nimekuweka uitawa. Happy Sabbath. Inaeleweka mpaka hapo? Tumeanzia nyuma tu, mtanivumilia. Verse 28, hebu soma sasa. Na hapa ndipo sasa kuna msumari.
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake,
Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini ya Yesu Kristo,
ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake,
ndipo mwana mwenyewe atatiishwa chini yake,
yeye aliyemtiishia vitu vyote,
yeye aliyemtiishia vitu vyote,
ili kwamba Mungu awe yote katika wote.
Ili Mungu awe yote katika
vyote.
Wote.
Wote.
Sorry. Mwisho wa mambo yote utakuwa na Mungu wangapi? Happy Sabbath. Happy day. Iwe wewe unaamini kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho. Mwisho wa mambo yote kutakuwa na Mungu wangapi? Na huyo Mungu mmoja atakuwa nani? Atakuwa nani? Kwa nini? Kwa sababu baada ya kutiisha vitu vyote, hata mwana mwenyewe atajitiisha chini ya huyo Mungu ili kuwa na Mungu mmoja katika yote kwa vyo. Hii inaeleweka lakini? Ama tumeanza mbali? Happy Sabbath. At the end of all the matter, at the end of everything, Even Christ himself, sikiza Kiingereza inavyosema. Verse 28. Tumeanza mbali lakini mtanivumilia.
And when all things shall be subdued unto him,
When all things shall be subdued unto him,
then shall the Son also himself be subject unto him that put all things under him,
then shall the Son himself be subject unto him that put all things under him,
that God may be all in all.
That God may be all in all. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Wapenzi, kama tungeelewa hilo andiko, hata mafungu mengine kweli yangekuwa rahisi. Kumbe mwisho wa vitu vyote, mwisho wa dunia yote, mwisho wa kila kitu, hata mwana mwenyewe atajitiisha chini ya yeye aliyempatia vitu vyote, ili kwamba kuwe na Mungu ambaye atakuwa juu ya yote na kwa vyo. Swali ni je? Swali ni je? Ni lini Yesu Kristo basi kapewa dunia hii itawale, na ni lini atapeana? Na kwa hakika, kwani alipopewa alifanyika kuwa Mungu wa pili, alirithi ama ni kipi kilifanyika? Maanake Yesu Kristo tunaona akiitwa Mungu mahali mbalimbali katika Biblia. Amen.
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 Na baadaye tutakuja kwa Roho kama Mungu utaruhusu. Amen.
Amen.
Maanake Mungu Roho, mimi ninaamini kanisa lolote linaamini kuna Mungu Roho. Huyo Mungu Roho, maanake hakuna Mungu Roho katika Biblia. Hakuna Mungu Roho katika roho ya unabii. Mafungu ambayo yanatumika ni kutoelewa na mtu anasoma out of context. Na nitakaribisha mafungu yote ya Mungu hapa. Sio majivuno ama kiburi ama eti kufanya najua yote, hapana. Lakini kwa muda ambao nimechukua muda kuanalyze fungu kwa fungu kutoka 2020 nilipopata huu ujumbe, mafungu yote nimekuja kupata vitabu ambazo zinatolewa tu, hata unaweza ukazisema. Ukimwambia original exact aende asome, ni vitu tofauti. Na hakuna mkono wa Ellen White umeandika uka embrace Trinity in any sense. Iletwe tuangalie ni kina nani waliziandika. Anyway, hiyo iko hoja yangu. Acha tuende pole pole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka leo tuko hapa kwa Biblia kwanza. Soma Mathayo 28 verse number 18 na 19, the Great Commission. The Great Commission inajulikana sana.
Yesu
sana sana na Waadventista wa Sabato. Sote kama Waadventista wa Sabato. Soma.
Yesu akaja kwao. Akasema nao.
Kwa hivyo ni nani anakuja?
Yesu.
Ni nani anakuja?
Yesu.
Nani?
Yesu.
Yesu anakuja kwao. Mathayo. Sawa.
Akawaambia.
Akawaambia,
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Achia pale. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Happy Sabbath.
Kuna mtumishi mmoja ambaye anajulikana sana, ana sifa kubwa sana Eastern yote, mhubiri. Katika mazungumzo katika mitandao alikuwa anatetea jambo hili na Mungu amsaidie. Akatoa quotation moja ambayo alikuwa amesema, leo nawatolea quotation ambayo itafanya munyamaze kabisa, maana yake hamjui chochote. Na hakika alikuwa na kiburi hicho, maana yake amesoma biolojia. Na wakamuita, kwa hivyo anakuja awakilishe, atoe kitu ambacho wengine hawajawahi sikia. Na kwa hakika akakuja. Akatoa kitabu nasema, Jehova alikuwa ametuambia ni mtu mkubwa, ana mwili na ana sauti. Samahani, Yohana alikuwa mkonde sana. Ni mtu mwenye usemi, amevalia, ana sauti, ana pesa, ana heshima, amesoma. Nyinyi kwa kutoelewa Biblia, nitakuja na watolea Yehova, Yesu Kristo ndiye Yehova. Nyinyi mnasema eti Yesu si Mungu, hakuna Mungu watatu. Na akakuja alitoa quotation anasema, Jehovah is the name given to Christ. Na akatoa quotation. Na akatoa quotation. Bwana Yesu asifiwe. Waliokuwa wanasikiza wakashuka kwamba Yesu Kristo ndiye Yehova.
Yehova.
Na wanaamini Yehova ni ba. Watu wakanyamaza, washiriki wakaingiwa ba.
Baridi yenyewe ni kama sisi tumechanganyikiwa. Ni kama tumechanganyikiwa. Yenyewe. Hey, ya, ya, ya. Hey, ya, ya, ya. Lakini kukakuwa na kijana mmoja. Akainua mkono huko nyuma. Akasema, "Hiyo quotation ni mzuri sana na naiamini." Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye walikuwa wanapinga utatu wamenyamaza, wengine wanasema amen. Akauliza, "Who gave that name of Jehovah to him?" Happy Sabbath. Watu walikuwa wamenyamaza wakasema amen. Watu wenye walikuwa wametulia, wenye walikuwa wakiongea wakanyamaza. Happy Sabbath. Hamjanielewa chenye nimesema. All power is given me in heaven and on. By who? By Satan? No. By myself? No. By someone superior, higher than me. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Sijui kama naeleweka, lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda polepole. Wapenzi, naomba nikaweze kuweka hivi. Yesu Kristo amerithi kila kitu kutoka kwa Baba. Kila kitu kutoka kwa Baba. Hata jina lenyewe la Baba amelirithi, amerithi Baba. Na kwa hivyo Yesu Kristo anapozungumza, ni Mungu anayezungumza, lakini si Mungu kwa nafsi. Hebu nirudie. Nitakapooa, nipate mtoto, kuna atakuwa labda atakuwa na masikio kubwa kama yangu. Na kuna watu wataona waseme, "Huyu mtu, huyu mtoto, hata nikimkana, samahani, ishindwe potelea mbali." Watu watani, hii macho hii ni ya Collins. Hata masikio, angalia hiyo pua. Bwana Yesu asifiwe. That is human ambao tumekuwa corrupt. Mungu anapomzaa mtoto wake, na sio kumuumba, nasema alimzaa. Anapomzaa mtoto wake, anakuwa 100% kama yeye. Hakuna kitu ina miss. Kwa mwanadamu nasema, enyewe masikio inakaa, lakini hiyo mdomo haikai yake. Unaona? Hiyo ni kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu, Jesus Christ is express image of the Father. Point ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila kitu ambacho kiko kwa Baba, Yesu Kristo amekirithi. Na kwa hivyo Yesu Kristo anaweza akaitwa Mungu kwa kwamba yeye amerithi uungu kutoka kwa Mungu. Kwa Mungu. Lakini huyo sio Mungu wa kweli wa pekee ambaye Biblia inapozungumzia kwamba heri wenye moyo safi maana watamwona Mungu. Maanake kama angekuwa Mungu, si angewaambia, "Heri wenye moyo safi maana mmenio, ama mtanio, ama mmeniona, ama mlinio." Mliniona. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Mafungu ni mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nilikuwa nataka tu kuanza kuweka msingi. Sijui nisome mafungu mawili matatu, alafu sasa nikaribishe maswali. Happy Sabbath. Acha nianzie hapa. Tuanze. Wapenzi, tangu dunia, tumeona Yesu alipewa mamlaka yote na kila kitu kutoka kwa Baba. Tangia dunia ilipoanguka katika dhambi, nirudie hiyo sentensi, iko kwa roho ya unabii, lakini sikupenda sana tuingie kwa roho ya unabii, nataka kutumia Biblia, ikihitajika tutaenda huko baadaye. Tangia dunia ilipoanguka katika dhambi, mnishike vizuri. Tangia dunia ilipoanguka katika dhambi, Baba, kabla kwanza dunia ianguke katika dhambi, kabla mwanadamu hajaumbwa, Plan of redemption ilikuwa imepangwa, mpango wa ukombozi. Ikiwa tutaumba dunia, tuumbe mwanadamu na mwanadamu afanye dhambi, nani atakayemuokoa? Yesu Kristo akajitoa. Happy Sabbath? Happy day? Na kwa hivyo ikakuwa kwamba Yesu Kristo ndiye atakayesimama mahali ama nafasi ya mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu alipofanya dhambi, immediately the plan of salvation was put into execution. Hebu nieleze, nisomee Ufunuo 13 mstari wa 8 ili nithibitishe ambacho nimesema tukiendelea. Samahani. Watu wote?
Na watu wote wakao juu ya nchi,
Watu wote wakao juu ya nchi
watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo
watamsujudu huyo mnyama ambao majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha Mwana Kondoo
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mwana kondoo ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Na kesho akamuona Yesu Kristo akija, akasema, mtazameni mwana kondoo wa ulimwengu aondoaye dhambi za dunia. Hiyo ni Yohana 1:26 na 29. Kwa hivyo Yesu Kristo ni mwana kondoo. Kwa hivyo mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. Sasa swali ni je, Yesu Kristo amekuwa amekufa all those ages? Biblia kuna lugha inatumia. Kwa mfano, Abrahamu alichinja mtoto wake. Alimchinja? Alimchinja. Lakini unajua kwamba the moment Abraham aliaccept kumuua mtoto wake, the moment aliaccept kwa moyo wake, Biblia inaandika alimuua na hakumuua, lakini alikuwa anataka kumuua. Kwa hivyo the moment Yesu Kristo alikubali kwamba atachinjwa ama atakufa kwa ajili ya dhambi zetu, Biblia ina record alichinjwa tangu huo wakati. Do you understand what I'm trying to say?
Yes.
Let me prove. Hebrews chapter 11. Ndio niendelee vizuri. Ni vizuri nieleweke. Unajua roho nabii tu quotation moja ingeeleza yote, lakini kwa sababu ni Biblia tuende polepole ndio tudhibitishe ambacho tunasema. Waibrania kitabu ambacho kinafuatwa na James chapter 11, nataka tusome mstari wake ule wa 17. 17.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa, akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza inasema by faith Abraham when he was tried offered up Isaac, alimtoa. Lakini kweli alimchinja? Alimchinja. But the moment alipofanya decision kwamba I will sacrifice my son because Mungu ndiye amesema, Biblia ina record alikifanya. Amen. Amen. Na inatuonyesha kwamba Wakristo wakati tunapanga kufanya wizi, bahati mbaya plans zikafeli. Wewe unapopanga kufanya uzinifu, lakini kwa bahati mbaya kitu kikafanyika hukufanya, inaandikwa hukufanya, si ndio? Biblia ina record Wilson siku fulani saa fulani na msichana fulani walifanya uzini, record imepita. Inatuonyesha how serious God is. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hivyo Yesu Kristo alichinjwa. The moment he decided, akaamua kwamba atakufa kwa ajili ya mwanadamu, hiyo ndio ilikuwa hoja yangu. The plan of redemption ama mpango ukombozi ukaanzia execution wakati Yesu Kristo mwanadamu alipoanguka katika dhambi. Sasa hapa ndipo naomba ni summarize. Tafadhali mnisikize hapa. Hapa tu mnisikize, alafu ndio nikaribishe maswali. Kwa hivyo tangia dunia mwanadamu alipofanya dhambi, ulimwengu wote ulipeana kwa Yesu Kristo. Ikakuwa kwamba Mungu hatazungumza na mwanadamu hadharani tena isipokuwa kwa Yesu Kristo. Happy Sabbath? Happy day? Kwa hivyo katika Biblia yote unaposikiza Bwana Mungu, Mungu ambaye alipea Musa amri 10 commandments ilikuwa ni Yesu.
Huyo ni Mungu ambaye mwenye alipeana. Mungu ambaye aliita Musa, ati Musa akaambiwa Mungu akatokea kwa msitu burning bush. Alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mpaka dunia tutakapokombolewa kabisa, Yesu Kristo ndipo atapeana ufalme na mamlaka na kila kitu kwa Baba. Kwa hivyo in all ages since the fall of man, Jesus has been the God speaking. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Sasa swali ni je, tuko na thibitisho katika Biblia, thibitisho angalau moja ama mbili ama tatu ambayo inatuonyesha kwamba Yesu Kristo amekuwa akizungumza, Yesu Kristo amekuwa akiongoza wana wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tusome ili andiko tu, labda sijui tuanzie, mafungu ni mengi lakini tusome hii Exodus. Anaitwa pia malaika nini nini. Exodus chapter 23 tuanzie verse 20. Tuanzie pale. Alafu hata tukiachia ya hatuendi mbali. Anza hapo. Tunajua vizuri tena kwamba Yesu Kristo ndiye anaitwa Angel Michael, Mikaeli. Sawa, soma msomaji.
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako. Huyu ni Musa sasa anajaribu kuelezwa. Yesu Kristo sasa ndiye anazungumza, lakini anajizungumzia kwamba yeye ndio huyo malaika. Ama Yesu Kristo anasema maneno ya Mungu kwa Musa. Tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako,
mbele yako, ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengenezea.
Ili akulinde njiani na akupeleke mahali pale nilipofanya nini? Kutengenezea. Twende.
Jitunzeni mbele yake.
Jitunzeni mbele za huyo malaika ambaye ni malaika Mikaeli, ambaye ni Yesu Kristo.
Msikize sauti yake.
Isikizeni sauti ya huyo malaika, wala msimtie kisirani,
wala msimtie kisirani, maana atawasamehe makosa yenu,
maana hata wasamehe makosa yenu,
kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
kwa kuwa jina langu Limo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo in the whole Old Testament, kabla Yesu Kristo akuja kujidhihirisha katika New Testament, Yesu Kristo nani? Alikuwa akizungumza kama Mungu Baba ama akiwa amechukua nafasi ya Mungu katika Old Testament yote. Na katika Biblia yote amepewa jukumu mpaka atakapopatiana mamlaka yote kwa nani? Kwa Baba. Happy Sabbath. Happy day. Hiyo imeeleweka kweli? Naomba nikaweze kusoma labda maandiko mengine, andiko moja alafu nikaribishe Biblia, nikaribishe maswali. Maswali kwa takriban dakika 20. Msomaji, nisomee kitabu cha Yohana 17 mstari wake ni ule wa 3, ama anzia mstari 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi:
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Maneno haya tumeona katika Yohana 1:17, sheria ilipeana kwa mkono wa Mungu, mkono wa Mungu. Neema na kweli ikakuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. By the way, kama kuna mahali uelewi katika Biblia, hata Old Testament, the perfect will of God iko revealed in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi tunapozungumza na Wakristo ambao wanataka kuoa bibi wa pili, watakupeleka kwa angalia Daudi, angalia Suleimani, angalia nani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwambie tuende kwa Yesu tumsikize. Msipige kona nyingi huko, tuende kwa yeye. Si tuende kwake. Yesu anasema iliandikwa kwamba mke akikukosea muandikie talaka umfukuze mke wa. Lakini mambo haya yaliandikwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu. Hamkusoma kwamba aliyeumba kwanza aliumba mume mmoja na mke mmoja? Happy Sabbath. Kwa hivyo the perfect will of God inakuwa revealed in who? Jesus Christ. Amen. Amen. Na tunaweza tukazungumza na tubishane katika maneno ya manabii. Labda mimi sielewi vizuri ama uelewi vizuri, lakini maneno ya Yesu nikiona una doubt kitu Yesu mwenyewe anasema, inafaa inishtue. Kwa sababu Yesu Kristo ndiye anasema Baba ni mkuu kuniliko mimi. Sasa alafu na unaniambia hapana, unajua Yesu unaelewa kwa ai sasa si ni Yesu amesema. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Kwa hivyo maneno ya Yesu iko straightforward. Yeye mwenyewe anasema neema na kweli zimekuja kwake.
Soma sasa. Maneno hayo aliyasema Yesu, akainua macho Kwa hivyo ni nani anasema hayo maneno?
kuelekea mbinguni.
Yesu.
Si Yohana. Ni nani?
Yesu.
Akainua macho mbingu? Sawa.
Akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
Ndio. Baba, saa imekwisha kufika, Mtukuze mwanao ewe Baba, ili mwanao akutukuze Ehe.
wewe. Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Oh, kwa hivyo Yesu anaambia Baba, kama vile ulivyonipa, kama vile ulivyompa mwanao mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa hivyo mamlaka ya Yesu yalitoka kwa nani? Kwa Baba yake. Amen.
Amen.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili,
ili kwamba wote uliompa,
ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Twende.
Na uzima wa milele ndio huu.
Na uzima wa milele. Sasa sikiza hii statement. Roho ya unabii inapoeleza inasema it is the foundation of all true education. Na uzima wa milele ndio huu,
wakujue wewe,
wakujue wewe Baba,
Mungu wa pekee wa kweli,
Mungu wa pekee wa kweli,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo hapo kuna Mungu wangapi wa pekee wa kweli? Wawili. Amen? Amen?
Mmoja.
Wangapi?
Mmoja.
Oh. Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na a second party, Yesu Kristo uliyemtuma. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Kwa hivyo Yesu Kristo amesema plain white, black and white, kwamba kuna Mungu wa pekee wa kweli ambaye ni Baba. Tumjue na tumjue Yesu Kristo. Ukienda Kilifi lazima ubebe coconut. Amen? Amen? Ndio, ni mzuri. Amen? Point ya pili. Na hili ndilo andiko langu la mwisho ndio tukaribishe maswali. Hiyo Yohana bado. Yesu Kristo tumsikize tu tena. 20 mstari wake wa 17. Yesu Kristo alipofufuka akatoka kaburini, Mariamu akakuja kumlaki. Alibaki kwanza hapo aoni mtu, wanafunzi wakakuja hayuko, wakaenda. Mariamu akabaki akilia akisema, mlipeleka wapi Bwana wangu? Mlipeleka wapi Bwana wake? Kwa hivyo Yesu Kristo alipomzungumzia Mariamu akienda kumlaki, sikiza maneno ya Yesu Kristo.
Yesu,
heri wenye moyo safi, maana watamuona Maana watamuona
Mungu. Mungu.
Heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Ni Mungu yupi huyu ambaye walio na moyo safi watamuona? Ni Mungu Roho? Ni Mungu Mwana? Ama ni Mungu yupi? Amen? Amen? Ni Mungu yupi? Ni Mungu yupi? Unajua Wakristo tumechanganyikiwa. Na si Wakristo, ni dunia yote imechanganyikiwa. Eti mwanaume na mwanaume wanaweza wakaoana. Inaingia akilini. Si imepitishwa, si imekubaliwa. Yaani vitu kabisa hata kwa mtoto haziwezi zikaingia saa hizi, zinafunzwa na inakuwa ni no. Mtu amevalia masuti, amefanya madigrii yake na anakubali. Una sign. Yaani ushaona hata mbwa ndume wakisumbuana na mbwa ndume zingine, si moja inakuja inaanza kufukuza zingine. Hata plants, the lower creatures zenye hazina akili, pollen grain iko huko juu ya mahindi, ama the main part of the, alafu mahindi imetoa zile nini ili receive the pollen grains. Mbona zisitoke mbili? Hii pollen grain nyingine na hii. Even yani hata maumbile ambayo hayana akili, achana na animals, plantae. They can't. Lakini mwanadamu anapitia. Hivyo ndivyo Wakristo wanahubiri amri za Mungu ambaye hawamjui. Yaani unahubiri aje kuna Mungu? Ati Mungu ni mmoja na huyo Mungu mmoja ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana, ni Mungu Roho. Anabadilika. Unanielewa chenye nasema? Ni Mungu yupi huyo? Ni Mungu huyo Mungu mwenye unahubiri ndiye alikuwa Mungu wa Yesu ama umeleta Mungu wako? It's a philosophical God who only exists in the minds of unstable people. Happy Sabbath.
Hallelujah.
Soma mtumishi, naona ametoka. 20 verse 17.
Yesu akamwambia.
Nani anasema?
Yesu.
Kwa hivyo si Yohana, si Petro, ni nani?
Yesu.
Yesu anamwambia Mariamu, Usinishike Mariamu.
usinishike. Kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Kwa maana sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa Baba.
Lakini enenda kwa ndugu zangu.
Lakini enenda kwa ndugu zangu, kwa wanafunzi wangu na wale wote ambao tuna imani moja, enenda kwa wao ukawaambie.
Ninapaa kwenda kwa Baba yangu.
Ninapaa. Sasa sikiza, tusikize maneno haya kama hujashika kingine. Yesu Kristo anaambia Maria, mwenda kwa ndugu zangu waambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu, Naye huyo Baba yangu ni Baba ye?
naye ni Baba yenu. Baba yenu.
Naenda kwa Baba yangu na huyo Baba yangu ni Baba ye?
Yenu.
Kwa hivyo Yesu Kristo alikuwa na Na huyo baba yake tunapomwamini anatufanya kwamba pia sisi tukue watoto wa Kwa hivyo baba wa Yesu ni baba ye?
baba. wake. Yetu.
Narudi hiyo point. Tushike hiyo kwanza. Baba wa Yesu ni baba ye?
Yetu.
Ndio maana Yesu Kristo anasema mnaposali ombeni hivi, Baba yetu aliye mbingu. Mbona hakusema Baba yangu uliye mbinguni? Mnaposali mseme Baba yangu, yaani tu tunasema alisema Baba yetu aliye mbingu, kumaanisha kwamba sisi na Yesu tumefanyika kuwa ndugu. Kwa hivyo tuna baba mmoja. Baba yetu, baba wa Yesu ni baba ye? Hiyo ingia kwa akili kwanza. Baba wa Yesu ni baba ye? Mbona narudia? Kwa sababu hiyo inayofuata pia nataka turudie hivyo. Soma. Ninaenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu.
Kwa Mungu wangu.
Ati kwa nani?
Kwa Mungu wangu.
Ati kwa nani?
Kwa Mungu wangu.
Kwa Mungu wangu.
Naye ni Mungu wenu.
Naye ni Mungu wenu. Kwa hivyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu we? Kama vile baba wa Yesu ndiye baba ye?
Baba yetu.
Sasa wewe Mungu wa Yesu unafikiria alikuwa nani? Alikuwa Mungu Roho? Alikuwa Mungu Roho? Alikuwa Mungu yupi? Ilikuwa ni Mungu Baba. Happy Sabbath. Happy day. Baba wa Yesu ndiye Mungu wa Yesu. Baba yetu ndiye Mungu we? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu yupi? Mungu wa ye? Mtu akikuuliza unaamini kuna Mungu, ndio. Mungu ni wangapi? Mmoja. Mungu yupi? Mungu wa Yesu. Umejibu. Happy Sabbath. Happy day. Hiyo umejibu, umejibu kabisa, hata hujakosea hata kidogo. Usikae unajua hakuna Mungu, hapana. Unaamini kuna nyinyi watu mnaamini hakuna Mungu, ati hamuamini Mungu Roho Mungu? Hapana. Wewe unaamini kuna Mungu, ndio. Na wewe pia mimi, si Mungu ni moja. Wewe unaamini yupi? Nyinyi si ni wale mnakataa Mungu Roho? Hapana, mimi sikatai Mungu Roho. Mimi hata chenye naamini kwamba unaona Mungu wa Yesu, huyo ndiye naamini. Unajua hiyo? Mungu wa Yesu ndiye ninaamini. Kwa sababu Yesu ako na Mungu. Hapo hapo ukisema hiyo point. Sasa kumaanisha hata uamini Mungu Mwana. Unajua ukisema unaamini Mungu wa Yesu kwanza, umekataa Mungu mo? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaamini Mungu wa Mungu wa? Ah, hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Wapenzi, tudhibitike katika kweli. Amen.
Amen.
Nakaribisha maswali, kama kuna mtu ana swali akaweze kuuliza tukapate kubarikiwa. Kama kuna mtu ana swali akapate kuuliza. Kama kuna mtu ana swali akapate kuuliza. Ni wakati wa maswali. Acha niombe kumaliza mnapowaza kuhusu swali na kuongeza. Tunaomba. Bwana Mungu, twakutukuza kwa kuwa unatupenda sana. Unataka tukapate kudhibitika. Isaya anasema kondoo wanajua bwana wao, hata viumbe kama punda wanajua mwenyewe, lakini wana wako hawakujui. Ni kwa kusudi hili umepeana ujumbe wa malaika wa kwanza na wa pili, ili watu warudishwe na kurejeshwa kwa Mungu wa kweli. Si Mungu wa mifano, si Mungu wa mataifa, si Mungu wa filosofia wala falsafa na theolojia, bali ni Mungu wa Biblia, Mungu wa kweli. Ikiwa Bwana kwa njia yoyote nimekuwasilisha vibaya, nikasema maneno yasiyofaa, ama kwa jinsi yoyote nikasema kisichofaa, kiondoe kwa mawazo yetu na kirekebishe katika maswali na majibu na maongezi yatakayoongezwa. Tulinde sote, ndilo ombi letu kwa imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ni nafasi ya maswali na majibu. Maswali na majibu. Uliza ujibiwe ili tukaweze kumalizia Bible study asubuhi wa mahali hapa. Uliza, jihisi huru. Amen.
Amen.
Amen. Kanisa ya Mungu ina uhuru. Unajua nimekuwa kwa kanisa nyingi. Lesson umepewa 1 hour, 1 anahubiri for 57 minutes. Na amebakisha dakika 1 ya kuomba. Kwa hivyo maswali na majibu ni dakika 2. Ni wangapi wako na maswali mnainua?
Anasema wewe, wewe na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua anaangalia nani? Yule ni daktari, yule lazima ako na kitu point ya muhimu. Amen. Huyu si ni mwalimu wa secondary? Huyu ni Mr. Ken. Huyu lazima ako na hoja mzuri. Kwa hivyo inakuwa maswali ni sele. Watu wakiinua maswali, muda umei? Muda umei? Hapana, sisi hata sermon ikihubiriwa, na usikie kuna mahali ambapo mambo haijawekwa vizuri ama kuna mahali imechanganywa, unainua mkono. Kuna mahali nilienda kuhubiri bwana. Si nikahubiri mambo mengine. Sasa nikaongezea pointi fulani nikifunza mambo na Abrahamu. Hebu nione kama nitakumbuka. Ni sermon. Nimehubiri vizuri. Na hata nataka kuita mwito. Mtu akainua mkono, nikamwambia hebu nimalize. Baada ya kumaliza nikamwambia, akaniambia mtumishi, Mungu akubariki sana, umehubiri vizuri. Lakini ukisikia lakini sasa unaanza nikakosolewa. Kwani unajua hakuna mwenye akosei, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema wanathibitisha, akaniambia ndio. Nitakutolea quotation, ikatolewa. Nikasema tofauti. Nikasema amen. Mimi sikuwa nimesoma hiyo na hata mimi naamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hiyo siku nilikufa? Si labda. Bwana Yesu asifiwe. Ya, kukosolewa, lakini sasa kwa sababu mtu amesoma na hataki ni zingine, hataki hiyo maneno, lakini hapa ni uhuru. Amen. Swali lolote liulizwe na tukaweza kujibiana na kupata kufunzwa pamoja. Amen. Uliza.
Hebu nisomee Genesis 1 verses 26. Genesis 1 verses 26.
Genesis 1:26.
Ehe, inasema
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
na Mungu akasema, Sasa kuna plural hapo, eh? There is Mungu akasema, akasema is one, si ndio? And then tum is many. Ehe.
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Ehe.